Unahitaji nguvu.
You need power.
Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Stay in the city until you're clothed with power from on high.
Tunapozungumzia mara kwa mara, kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu?
Why do we need the power of God?
Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu?
Why do we need the power of God?
Huu uwezo tulikuwa nao tulipoumbwa, tulikuwa nao.
This power we had when we were created, we used to have this power.
Adamu alikuwa anatembea chini ya uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu.
Adam was moving under the presence of God and the power of God.
Uwezo huu uliondoka baada ya kutenda dhambi Adamu.
This power only left when he sinned.
Kwa hiyo hata nguvu za Mungu kama tulipewa, tunapotenda dhambi zinaondoka.
So even the power of God, if we are given, when we sin, it goes away.
Tunaposema dhambi ni kuwa kinyume na kile ambacho Mungu amekuambia kufanya au usifanye.
When we talk of sin, it's going against what God has told you to do or not to do.
Mungu amekuambia ufanye nini?
What has God told you to do?
Kama amekutuma kazi alafu hujafanya, hiyo nguvu inaondoka. Hujazini, hujalewa, hujafanya chochote, lakini kwa sababu ya kutokutii lile alilokuambia.
If he sent you to do something and you don't do it, you've not committed adultery or whatever, but the power goes away.
Na ndio maana maisha yetu hayana matokeo kwa sababu nguvu ndogo.
That's why there are no results in our lives, because there is little power.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba nguvu za Mungu ni za muhimu kuliko kitu kingine chochote.
So it's very important to know that the power of God is more important than anything else.
Warumi 3:23 anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Romans 3:23. He says, all have sinned and fallen short of the glory of God.
Kwa hiyo tunapomkosea Mungu, ile nguvu inatoka.
So when we wrong God, the power goes away.
Kama Mungu amekutuma ufanye jambo fulani alafu usilifanye, ile nguvu inatoka.
If God sent you to do something and you don't do it, that power goes away.
Kama Mungu amekwambia usifanye kitu na ukafanya, ile nguvu inatoka.
If God said you shouldn't do something and you do it, the power goes away.
Kwa mfano, Mfalme Sauli alitumwa kwenda kuwapiga Amaleki.
For example, Saul was told to go and hit the Amalekites.
Ukisoma ile Samueli ya kwanza sura 15 yote, aliambiwa akawapiga Amaleki auwe kila kitu.
In 1 Samuel chapter 15, he was told to kill everything and everyone.
Mfalme Sauli hakutekeleza.
But Saul did not do that.
Hiyo ni dhambi, na ndio maana Mungu aliondoka kwake.
That is sin. That's why God left him.
Kwa hiyo tunapokataa maagizo ya Mungu, tunaposhindwa kutekeleza aliyotuambia, ile nguvu inatoka.
So when we refuse God's instruction, when we fail to do what he has told us, his power goes away.
Unaweza ukajitahidi, unaomba, unafunga, lakini huoni connection ya kimungu.
You might try and pray, you might fast, but you don't see that godly connection.
Kwa hiyo ni muhimu sana kusikiliza Mungu anachokutuma.
So it's very important to listen to what God is sending you to do.
Kwa mfano kama mimi, Mungu alichonituma mimi ni kuhubiri Injili na kupanda makanisa, ndio alichoniagiza.
For example, like me, God sent me to preach the gospel and to plant churches. That's what he told me.
Kweli kipindi hicho cha nyuma nilikuwa natumika, lakini ni tofauti.
So previously, I was serving him, but in a different way.
Nilivyoamua kutii, ninaona tofauti ipo kubwa sana.
When I decided to obey, now I see a very big difference.
Vile vipawa,
Those
karama
gifts upon me, they've come back in a new way.
zimerudi tena kwa upya. Hata mambo ninayoyaona kwenye huduma ni tofauti.
Even the things I see in the ministry are different.
Nashangaa naona vipofu wanaona, viziwi wanasikia.
I see the blind see, the deaf can hear.
Hivi vitu vilishapotea, lakini nilipoamua kutii sauti ya Mungu,
These things had already disappeared. But when I decided to obey his voice,
ndio naona wagonjwa wanaponywa isivyo kawaida,
now I see the sick people are healed in a different way.
kwa sababu nimetii kile Mungu alichoniambia kufanya.
Because I obeyed what God told me to do.
Mungu amekutuma nini?
What has God sent you to do?
Mungu alipokuleta hapa kuna kazi amekutuma.
When God brought you here, there is something he sent you to do.
Sio kwamba utahubiri, lakini kuna kitu Mungu atakupa special kwa ajili ya kazi.
Not that you will preach, but there is something special God will give you for this ministry.
Kwa hiyo tii hicho unachoambiwa na Mungu.
Obey what God is telling you.
Na huduma hatufanani, vipawa hatufanani.
And we have different ministries. We have different gifts.
Kwa hiyo naomba utii.
So please obey.
Utakapotii leo, hiyo nguvu itarudi.
When you obey today, that power will come back.
Kwa hiyo mtu anapotubu na kumpokea Yesu, ule uwezo unarudi.
So when one repents and receives Jesus, that might comes back.
Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
John 1:12, he says, all who received him, he gave the power to become sons of God.
Tafsiri zingine inasema haki,
Another translation says they received the righteousness.
wana haki, yaani una haki. Kama una haki unaweza kufanya chochote.
So if you're righteous, you can do anything.
Kwa hiyo ina maana umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, anakupa uwezo, haijalishi umeokoka leo au jana.
So you've been made a child of God. He gives you that power. Doesn't matter whether you got born again today, but it's very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa unaweza ukajiuliza nguvu za Mungu ni nini maana yake?
Now you might ask, what's the power of God?
Tafsiri zipo nyingi, lakini Roho Mtakatifu amenipa tafsiri tofauti kidogo na kuongezea ile ambayo umepewa na Mungu.
There are many interpretations, but the Holy Spirit gives me something different. I want to add to what you have.
Ni uwezo wa kiungu.
It is that divine
Sema ni uhai wa Mungu,
It is the livelihood of God.
uhai, yaani ni uhai.
It is God's life.
Unaposema nguvu ya Mungu ni uhai, unaingia ndani.
If you see the power of God, it is life. It comes into you.
Sasa wengi hawataki huo uhai,
Many people don't want that.
ndio maana wanatembea wenyewe.
That's why they move alone.
Ni uzima wa Mungu.
It is God's life.
Nilipewa tafsiri na Roho Mtakatifu, ananiambia watu wanapokataa nguvu wanakataa uhai, wanakataa uzima.
The Holy Spirit told me when people refuse this power, they are refusing life.
Kwa hiyo mtu anatembea na maandiko mengi, lakini hana uhai, hana uhai.
So you move with a lot of scriptures, but you have no life in you. You have no life in you.
Usipokuwa na uhai, hata kama umejua Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, shetani atakuweza.
If you have no life, even if you know the Bible from Genesis to Revelation, Satan will overcome you.
Sikilizeni, unaweza ukaijua Biblia na kuitafsiri na kuieleza,
Listen. You might know the Bible and you're able to interpret it.
kama huna uhai huu, huna uzima huu, ni bure.
If you have no life in you, you have no life in you. It is useless.
Huu uzima unaumba, unafanya kitu.
This life creates. It creates something.
Kwanza unakuumba wewe, unakubadilisha wewe.
First it creates you. It molds you and changes you.
Ndio maana ukiona mtu hajabadilika, usigombane naye.
That's why if you see one has not been transformed, do not quarrel with them.
Uzima haupo, uhai haupo.
There is no life in them. That life is not in them.
Yaani tunaposema uhai ni uzima wa Mungu, ni Mungu mwenyewe kuingia ndani yetu.
When we say life, it is divine life. It's God Himself coming into someone.
Tamani Mungu mwenyewe aingie ndani yako.
Desire to have God inside you.
Jamani, sijui mnanielewa.
I don't know if you understand.
Mungu ameniambia tamani Mungu aingie ndani yako.
Desire that God comes into you.
Yaani huo uungu usipoingia, hutamshinda shetani, hutashinda mapepo, hutashinda dhambi.
If that divinity doesn't come into you, you will not overcome Satan. You will not overcome evil spirits. You will not overcome sin.
Na ndio maana unashangaa watu wameokoka, wako ndani ya kanisa, hawashindi dhambi, shida uhai haupo.
That's why people are born again. They are in the church, but they don't overcome sin. They don't have that life in them.
Sasa huu ni uwezo, unaweza kufanya kitu chochote, kuumba, kuponya, kufanya chochote kile ambacho akili inashindwa kufanya.
Now this is ability. You're able to do anything. To create, to heal, to do anything that the normal mind cannot do.
Ndio maana Mungu hana upendeleo.
That's why God has no favor.
Mtu aliyesoma, asiyesoma, asiye na chochote, ukiingia ndani huu uzima anafanya vitu vya ajabu.
Whether educated, non-educated, if you come into this life, He does wonderful things.
Jamani, sijui mnaelewa.
Do you understand?
Sikiliza, uungu huu, uzima huu ukiingia kwa mtu yote, hata kama hajasoma hata darasa moja,
Listen. When this life comes into someone, even if you're uneducated, even you didn't go to one class,
atafanya vitu vya ajabu na vya kushangaza.
you'll do amazing, surprising things.
Na ndio maana Mungu anasema ameviita vitu vinyonge vilivyodharauliwa.
That's why God says He has called the weak things of this world.
Yaani kipindi hiki cha siku za mwisho, wapendwa, akili haisaidii.
In these last days, the mind does not help anything.
Nisikilizeni kanisa, akili haisaidii.
Listen, listen, church. Your mind will not help you.
Utaitumia kwa sehemu kutatua matatizo fulani, lakini akili ina ukomo, ina ukomo, inachoka.
You will use it partly to solve a few problems, but your mind has a limit. It has a limit. It gets tired.
Mnanielewa jamani? Usitegemee sana hii.
Do not lean on your understanding.
Dunia imeshindwa, watu wameshindwa.
The world has failed. People have failed.
Kuna vitu viwili huwa navizungumza vitakavyosumbua dunia.
There are two things I always talk about. Things that will disturb the world.
Swala la uchumi,
The economy,
uchumi wa dunia utayumba na unayumba.
the world economy, it is all not stable.
Hakuna kiongozi atakayerekebisha mfumo wa maisha kuwa mazuri, hakuna.
No leader will ever rectify the world economy.
Lazima unabii utimie.
The prophecy has to come to pass.
Na sio hivyo, magonjwa
Not only that, sicknesses,
yatasumbua dunia.
they will disturb this world.
Sasa hata kama una kansa huko hapa, au una HIV huko hapa, au sijui una magonjwa gani, sijui unaambiwa na ni figo zimefeli.
Now, even if you have cancer and you're here, or you have HIV, or whichever other disease, maybe your kidneys have failed.
Sikiliza, ondoa akili yako sasa huko.
Listen, remove your mind from that.
Yaani wewe usitegemee akili tena.
Don't lean on your understanding.
Sikiliza, nakwambia neno hili.
Listen, let me tell you.
Akili umetumia, umefanya kila jitihada, hujapona.
You have used your mind and you tried everything, but you failed.
Sasa hivi unahitaji uweza, unahitaji nguvu.
Now you need that might. You need that power.
Hiyo nguvu inaumba.
That power creates.
Ili kuthibitisha,
In order to confirm,
soma Luka ile 1 mstari wa 34 hadi 35.
read Luke 1:34 to 35.
Mwambie jirani yako, yaani akikupita haya leo
Tell your neighbor, if they pass you by, then you have no other hope.
basi tena. Luka 1 mstari wa 34 hadi 35, Biblia inasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Luke 1 34. 34, 35.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.